Ya Kristo tunakuinua. Mungu uketie ni kwa sababu ya wema wako, fadhili zako na upendo wako mwingi ambao huna kikomo. Baba wetu uliye juu mbinguni, wacha jina lako likatukuzwa, ufalme wako ukainuliwa. Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu uko hai na kando na wewe Baba hakuna kama wewe na kutapatikana mwingine. Mfalme wa amani, wewe ni Baba ufanyaye mambo makubwa, unayejitukuza, unayejipa heshima, unayejiinua na unayejipa heshima zote na utukufu wote, maana ni wako. Baba, tumeshuka chini sana ili wewe uinuliwe juu sana, mfalme wetu na baba wetu, sababu wewe ni baba wetu na wewe ni Mungu wetu wa milele wakati wote. Wewe ni Mungu ambaye ufanyaye mambo makubwa, unayejiinua, unayejipa heshima, unayejitukuza, unayefanya mambo yote wakati wote kwa utukufu wako na kwa wema wako. Tuko mbele zako tukiomba Bwana wa mbinguni, tunaposemezana neno lako kwa wale wanaotusikiliza wakiwa mbali, wakiwa karibu, neema yako ikawatosha ikawa juu yao kwa utukufu wako na rehema zako, na neema yako Bwana ipitao neema zote ikawa juu yao kwa sababu uko hai. Zaidi ya mambo yote tuomba kuteka nyara kila ngome na kila anga na kila spiti na kila mawazo. Tuomba neno lako inapoingia ndani yetu ikawa faida, ikawa manufaa ndani yetu, na ikawa ya amani, ikawa ya furaha na ikawa upendo, sababu uko hai. Madhabahu yote ya kila aina ishindwe na iwezwe. Karibu Yesu, tuongoze na uwe mwaminifu juu yetu, tena mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Yote anaposikiza neno hili namweka mkononi mwako, akiwa mbali, akiwa karibu. Neema yako ipitao neema zote ikawa juu yetu, na kibali yako ipitao kibali zote ikawa juu yetu. Anza nasi, maliza nasi kwa ajili ya utukufu wako. Heshima na utukufu zikakurudia. Kwa jina la Yesu aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niwashike ugeni katika neno ambalo ni ya mchana wa leo, ili tuweze kusemezana neno la Bwana, na naamini kwamba itakuwa faida juu yetu na uzao wetu na maisha yetu. Naamini kwamba itatusaidia wewe na pia itasaidia uzao wa tumbo lako na maisha yako. Naomba tusemezane neno la Bwana, na kabla tusemezane neno la Bwana, naomba niweze kushika ugeni wewe ambao uliye mbali na wewe ambao uliye karibu, ili nikikushika ugeni uweze kusemesana neno hili ya Bwana. Na ni vizuri neno hili ya Bwana tunaposemesana inakuwa faida juu yako na uzao wa tumbo lako. Naomba tusemesane neno la Bwana kitabu ni Zaburi ambao ni Psalms 102 verse number 2 mpaka verse number 3. 102 verse number 2 mpaka verse number 3. Na mimi naomba itakuwa faida kwetu na kwa jamii yako. Naomba nisomewe.
Zaburi 102 verse number 2 mpaka number 3 sema hivi: usinifiche uso wako ninapokuwa katika shida, unitegee sikio lako. Ninapoita, unijibu kwa upesi. Kwa kuwa siku zangu zinatoweka kama moshi, mifupa yangu inaungua kama kaa la moto.
Asante. Maandiko haya inasema vizuri, usinifiche uso wako nitakapokuwa katika shida ama katika dhiki, sababu siku zangu zinatoweka kama moshi. Siku zangu zinatoweka kama moshi, ama siku zangu zinatoweka kama vile moshi unavyotoweka. Ni kusema kwamba siku zangu zinatoweka kama moshi, sababu siku zinaenda zikiyooma, ama siku zinaenda zikirudi nyuma, ama siku zinaenda zikiisha, ama maisha inaenda inaenda. Unajua unapolala then unaamka, jua kama vile unalala unaamuka, siku zako zinaenda zikikaribia kaburi, ama siku zako zinaenda zikikaribia uzee, ama siku zako zinaenda zikikaribia mahali ulikuwa unaruka utaenda ukishindwa kuruka, mahali ulikuwa unarusha unakimbia utaenda ukishindwa kukimbia, mahali ulikuwa macho yako inaona mbali inazidi kuwa ioni mbali. Unajua, acha nikwambie kitu moja watu hawajaielewa. Vile siku inaenda ndio macho yako ilikuwa inaona mbali inaenda ikata pole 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 pole, inaanza kuona karibu karibu karibu. Balbu ya gari, kuna wakati balbu ya gari iunguagi mara moja, inaunguaga pole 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 pole, inaenda inakuwa imeungua full, gari full haioni. But inaenda inaenda inaenda, wakati mwingine unakuta kwamba inaona dim but full haioni. Unaona saa nyingine inaona full, dim haioni. The same same wakati mtu anaenda akizeeka, macho yake inaenda ikiona karibu karibu karibu, haioni mbali. That's why the wonder unaonaga hawa watu ambapo ni mtu wa miaka 70 na 80, huwezi kia akisema kwamba yeye anataka kuendesha gari safari za usiku. Si akisema hapana, yeye anapenda anataka safari za mchana, sababu usiku atakuwa macho yake iwezi ikaweza kuona mbali, atakuwa macho yake iwezi ikaweza kustahimili kuona mbali, kwa sababu macho yake ilishakuwa kwamba sasa imekuwa imeshikwa na ile nguvu, na ile nguvu sasa ile nguvu zimeweza kuisha, sasa hawezi weza kuona. Daudi akasema kwamba Na Daudi akasema kwamba usinifiche uso wako, kwa sababu siku zangu zinatoweka kama moshi. Ni kusema kwamba Daudi anasema asifiche uso wa Bwana sababu anaelewa kwamba vile siku yake zinaooma, Bwana akimficha uso wake, siku zake zitaweza kuisha na zitaisha kabla hajasikia kile Bwana anataka katika mausia yake na uzao wa tumbo lake. Daudi anaona ile shida iko mahali pale kwamba siku ziishe, muda uishe, time uishe, na ndio unaona kwamba wakati ule hujaelewa sauti ya Bwana, wakati ule siku zako zimeisha na hujaelewa vile Bwana amesema, unakuta kwamba mpaka unakuwa na mali ama unakuwa na vitu uko nazo, lakini kwa sababu au kusikia sauti ya Bwana, unakuta kwamba ulitafuta mali kwa uchungu, utafuta mali kwa gharama kubwa, ama kwa bidii kubwa, ama kwa kujitolea sana, ama kwa kutrain zaidi. Lakini wakati ulitrain yoyote, kutafuta hiyo mali, sababu kusikia sauti ya Bwana, wakati ule unaenda kukufa ama unaenda kufika uzeeni, unakuta kwamba hiyo mali zako zote zimeisha. Zimeisha. Ukiisha zinaisha zote. Kwa sababu gani? Haukuwa na kusikia sauti ya Bwana ama mausia ya Bwana. Kumbuka kitu moja, kwamba siku zako zinatoweka kama moshi. Tuelewane hapa. Moshi, kuna moshi mara tatu. Kuna moshi wa gari. Moshi wa gari unanukaga kivingine. Na kuna moshi wa misokoro. Moshi wa misokoro nao unanuka kivingine. Na kuna moshi ambao moshi ingine ambao ni moshi wa makaratasi nao unanuka kivingine. Hizo moshi zote ni moshi. Moshi zote tunasema ni moshi. But hiyo moshi wote, kila moshi unamata. The same same nataka kusema nini? Kila mtu vile anakuwa ama vile siku zake zinatoweka kama moshi, kila mtu anatoweka kama moshi kivyake. Na yule mwingine kivyake, na yule mwingine kivyake. Na hakuna mwenye anatoshana na mwingine. Sasa lazima ujiulize aje, sababu siku zangu zinaenda zikitoweka kama moshi. Sisi mimi siku zangu zinatoweka kama moshi nikiwa nasikia sauti ya Mungu aje. Tatoweka kama moshi nikiwa kwa Mungu nimesimama namna gani? Tatoweka kama moshi nikiwa nasikia sauti ya Mungu namna gani, ama sauti ya Mungu itanisaidia namna gani? Sababu sauti ya Mungu itakapokunenea, hata kana kwamba siku zako inatoka kama moshi, utakuwa siku zako zikienda kutoweka, uko na sauti inakwambia pita hapa, inakwambia pita hapa, inakwambia pita hapa, inakwambia pita hapa. Na hakuna kitu ya dhamana katika maisha ya mtu kama kuwa na sauti ya Bwana ambayo inakwambia mahali utakapopita. Heri mtu yule ambao anakubali ama anaelewa ama anafahamu kwamba mimi naomba Mungu anipe sauti yake angali iwe inaninenea, licha ya siku zangu kutoka kama moshi, niwe kwamba ni kwa sauti ya Bwana itakaye ninenea kwa maisha haya nikiwa kijana mpaka nitakuwa mzee mwenye huvi. Sauti ya Bwana iwe inaninenea, iwe inanipea direction papo katika watoto wangu wasije wakaongozwa na siku zao zitoke kama moshi. Na ndio kwamba watoto wale ambao waongozi na Mungu, ama boma ambapo uongozi na Mungu, watoto wanakuja wanasoma, sababu hiyo boma inaongozwa kama moshi, kuta watoto wameenda ndio hawajapata kazi, hiyo ni moshi. Ile ndio hao ambao wameenda wamepata kazi wamefutwa, hiyo ni moshi. Ile ndio wameenda kupata kazi wameuawa, hiyo ni moshi. Lazima ujiulize swali vizuri. Boma yako itaongozwa na moshi ama boma yako itaongozwa na sauti ya Bwana? Heri mtu atakayechagua sauti yake aongozwe, boma yake iongozwe na sauti ya Bwana. Sababu sauti ya Bwana itakupa direction. Sauti ya Bwana itakupea vile utakapoishi. Sauti ya Bwana itakupea direction ambayo ni permanent. Sauti ya Bwana itakusaidia kukupea mambo yale ambapo itakubariki ama itakuinua katika maisha hii na maisha itakayokuja. But wakati unapoongozwa na moshi, wakati unapoongozwa na moshi, ujue moshi inatuma uone mbali. Moshi ni mtu, moshi ni kitu ambacho kinatuma mpaka unakuwa na ile walimura. Unakuwa na ile ambao ni ku adimura, unakuwa na ile homa. Sababu ni moshi ulishakuja mbele zako, ama ni moshi uliye kuhijack, ama ni moshi uliye kushika, ama ni moshi uliyetuma kwamba ile moshi uliyotuma kwamba iovercome sauti ya Bwana. Heri mtu atakapokubali kunyenyekea kwa sauti ya Bwana na kuambia Bwana, nishike kwa mkono wako, uniongoze, uninenee, niongoze, uninenee, unipe direction na maisha yangu na uzao wa tumbo langu na maisha yangu, uzao wa tumbo langu na ndoa yangu. Ndoa ina amani, Bwana akiinenea itapata amani.
Boma ina amani, boma akinene, Mungu akinenea itapata amani. Wewe ambapo una kibali kazini, Bwana akikunenea utapata kibali. Wewe ambapo unaona unahangaika, Bwana akikunenea utapata kazi. Bwana akikunenea utapata promotion. Heri mtu yule ambapo atakayekubali sauti ya Bwana imuongoze. Sauti ya Bwana ikikuongoza utatoka kwa kazi duni. Sauti ya Mungu ikikuongoza, hata magonjwa itaondoka ndani ya maisha yako, sababu Yesu mwenyewe ni Mungu mwenyewe ako na uponyaji, na Mungu mwenyewe hakuna kitu asiyeweza kuifanya. Yeye anaweza kuleta uponyaji, anaweza kufanya mambo yote. Maana ni vizuri kutumainia huyu Bwana na kukaa karibu na yeye na kupata sauti ya Bwana. Hii sauti zingine zote tunafuata za watu wetu wote, za familia zetu, za mauka zetu, za mashosho zetu, za wazazi wetu, za masista zetu, za mabradha zetu, za wake zetu, za marafiki zetu, zitaondoka, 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 zitaondoka. Kuna mahali hiyo sauti zitafika, siwe kwamba asiwezi weza kutusaidia. Mahali ambapo tunataka kwenda, tunataka sauti moja ambayo itaweza kutusaidia. Nayo sauti hiyo tutakuwa tunahitaji ni sauti ya Bwana Yesu. Kwa sauti ambapo inakuagwa kati uko ICU, uko Kenyatta, uko pale therapy, usai unahitaji sauti tu ya Mungu ndio itakapokupea direction. Hiyo sauti ya Mungu itakapokupea direction, yale mamoshi ambapo inakuja, ambapo ni mamoshi ni wanadamu huleta. Hiyo mamoshi inakuja ambapo inakuwa ni wanadamu, unanuka hiyo, wananuka kama hiyo mamoshi. Wakati hiyo sauti ya Mungu inakunenea, inaweza kutoa hapo therapy. Wakati watu wanakuja kupata pale ukiwa therapy ama ukiwa ICU, wote wanakuja wanasema pale na suti, lakini hawana kitu waweza kusaidia. Watakwambia tu Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akuonekanie, Bwana akukumbuke, Bwana akurehemu. Na haya mambo yote unayoambiwa, unahitaji sauti ya Mungu. Heri mtu yule atakapokubali kuelewana na sauti ya Mungu angali mapema. Haya kwamba sauti ya Mungu inamuongoza akiwa msichana mdogo, inamuongoza akiwa kijana mdogo, inamuongoza akiwa GNC, inamuongoza akiwa mzee mwenye huvi, inamuongoza akiwa msichana mdogo. Sauti ya Bwana utakapoitii, angali ukiwa kijana mdogo, angali ukiwa msichana mdogo, angali ukiwa mtu mdogo, hiyo sauti ya Bwana uipe nafasi juu ya maisha yako. Maisha yako utakuja kujuta, sababu utapita maneno iliyopitwa na wazazi wako, hutapita maneno iliyopitwa na wazazi wako, hutapita maneno iliyopitwa na majina umetajwa, sababu Bwana atakuwa amekusaidia. Kwa ile sauti ambayo umefuata yake itakuwa imekupeleka direction, itakuwa imekupeleka glory to glory, itakuwa imekurukisha kwa hizo madhabahu. Sauti ya Bwana unapoitii inakukomboa kwa madhabahu za generation, inakukomboa kwa madhabahu za kutokutii, inakukomboa kwa madhabahu za generation na madhabahu zote hata za umaskini, sababu sauti ya Bwana ndio iko na uwezo na mamlaka yote. Heri tuachane sauti zingine zote, tusikie sauti ya Bwana. Nataka kusema tufanye nini, tuende wapi, tufanye nini, tukae aje, na sauti ya Bwana itaweza kutusaidia na kutupeleka maisha mazuri, na mwisho tukapata maisha ambapo ya ulimwengu huu, ndio tutapata maisha ambayo itakaye kuja. Sababu sauti ya Bwana unapoisikia, hata Paulo alisema vizuri, hata nikifa bado nitatawala tena. Unajua wakati umekaa vizuri na Bwana, hata ukifa wewe unaga hiyo mambo mengi ya kushinda ukisumbuka. Unakufa tu pole pole. Sababu wewe ulishajua kwamba hata wakati huo ambao wewe hata ukienda unayo mambo mengi ya kushinda ukisumbuka. Sababu wewe unajua kwamba ulimwengu huu utatawala, ulimwengu utakaye kuja. But kama unajua ulimwengu hii ndio utatawala, unakuja unajua kwamba unagonjwa na mahoma, unaanza kustuka. Maana yake ni vizuri wewe kama mshirika kujiuliza maswali. Sauti ya Bwana ninaisikia vizuri, inanipa direction ya nyumba yangu, inanipa direction ya maisha yangu, ninaisikia, ninaifuata na ukaitii. Bwana ni asante kwa sauti yako. Saidia kutii sauti yako na kuifuata. Sauti hizi zingine zote zitaondoka, lakini kuna sauti moja Bwana itaondoka katika maisha yangu, ambayo ningeomba ikae kwa boma langu, kwa watoto wangu, kwa uzao wa tumbo langu. Redeemer, mfalme wa amani, Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, El Shaddai, Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, Mungu wa miaka mikubwa. Nakuomba tu sauti moja Bwana, ambayo ingekaa ndani ya maisha yangu mfalme. Ambao ni sauti yako Jehova, inenaye mema juu ya maisha yetu, inayenena amani Jehova, inayenena uponyaji, inayenena kupeleka mtu glory ingine. Jehova, naomba hiyo sauti yako inenaye mema ikawa juu ya maisha yangu Jehova, na maisha ya mwenye atakaposikiza neno hili akiwa mbali akiwa karibu mfalme. Wacha tukawa tunatii sauti yako na kuifuata na kunyenyekea ndani ya sauti yako Bwana, ina ukatuinua katika sauti yako Jehova, sababu sauti yako ikituinua maisha yetu haitabaki kuwa jinsi ilivyokuwa, haitabaki jinsi ilivyokuwa Bwana.
Haitabaki jinsi ilivyokuwa mfalme, bali maisha yako ukituinua mfalme, maisha yetu itabadilika. Mighty Father, tunakuinua. El Shaddai tunakuinua. Elohimu tunakuinua. Jehova tunakuinua. Mungu wetu tunakuinua. Baba wa mbinguni tunakuinua. Tunakupa heshima Bwana, tunakupa utukufu Bwana, tunakupa shukrani Bwana, sababu umetosha Jehova, na hakuna kama ya Yesu, hutapatikana mwingine Jehova. Nimeinua hii familia yote mkononi mwako, yote atakaposikiza neno hili Bwana, akiwa mbali akiwa karibu, namuombea kutii sauti yako, namuombea kuelewa sauti yako, iwe ni kwa ndoto, iwe ni kwa maono, iwe ni kunenewa raifu Jehova, iwe ni kuzungumziwa kwa kusoma Bible. Jehova, wacha sauti yako Jehova ikanena kwa wingi ndani yetu, hii sauti yako ikanena kwa wingi ndani yetu, tukaweza kuelewa na kukufahamu. Wacha tunenee kwa wingi Jehova, dhambi zetu ambazo zinazuia wewe unene pamoja nasi Jehova, wacha ukaziondoa mfalme, wacha ukaturehemu Jehova, hii sauti yako ikinena pamoja nasi, waweza kukaa katika mapenzi yako. Sasa kwa neno lako ambalo tumeisoma, Bwana wa mbinguni tuwezeshe wewe kutunenea utukufu kulia. Hata unaposikiza neno hili akiwa bali akiwa karibu, wacha ukamkumbuka kwa mrehemu. Wote walio wagonjwa na wasikii vizuri, wote ukawakumbuka na kuwarehemu na kuwabariki kwa ajili ya utukufu wako. Kapokea heshima tukufu kurudia. Kwa jina la Yesu, na jina la Mwokozi tunaomba na kuamini. Maana Mungu amani awabariki na watende mema. Heri kutii sauti ya Bwana na kuifuata sauti ya Bwana. Ukiifuata iko na uponyaji, iko na afya, iko na amani, kuna kitu haina. Nilikwambia wiki iliyopita, kama uko na hitaji yote ukipiga hiyo namba utapokea kile utakapokuwa unahitaji, utasaidiwa. Ile namba ambayo inaandikwa hapo wakati mingi kama Sunday iliandikwa, itakusaidia ukiwa unahitaji yoyote, na Bwana atakuwa kukubariki. Mungu amani awabariki, awatende mema. Hiyo neno wapo isoma, isikize, lakini heri kupea sauti ya Bwana nafasi katika maisha yako. Asante, bye.